411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Lakini hii hapa ni moja kati ambayo inakwenda kustaajabisha zaidi. Sasa unaambia kwamba mtaalamu wa masuala ya sayansi ya kufikirika inajulikana kama Psytronics, ambaye ama Cyronics, ambaye mnaambiwa kwamba anajulikana kama Dr. Dennis Kowalski. Dennis Kowalski amesema kwamba binadamu sasa hivi wanataka waanzishe uzinduzi wa matibabu fulani hivi ya kuweza kugandisha umri wa binadamu. Yaani kama ukifika miaka kama 30 kwa mfano, unaenda wanakuua. Yaani wanakugandisha kama ambayo imekufa, alafu umri wako unakuwa hauongezeki, hauzeeki, hauongezi chochote. Alafu inategemea umetaka kugandisha kwa muda gani. Alafu baadaye utafufuliwa tena urudi uendelee na maisha. Hata ukishafufuliwa baada ya kama miaka 20, umri wako utaanzia pale pale ambapo ulikuwa umeachia 30 years. Wamesema kwamba ameanzisha hii sayansi ili kuweza kuwagandisha watu wafariki, alafu waje baadaye in future. Yani kama unatamani kuona nini ambacho kitafanyika kama miaka 200 toka muda huu hapa, alafu unaona kama muda wako umeenda vile, unasema kabisa kwamba nimefika miaka 30, nigandisheni niue. Alafu wanahifadhi mwili wako sehemu fulani, mwili hautaoza, mwili unabakia pale pale, umri wako unabakia pale pale. Kama ulikuwa umeomba kugandishwa kwa miaka kama 5 kwa mfano, utagandishwa kwa miaka 5, alafu miaka 5 baadaye unarudishiwa uhai wako ukiwa na huo umri wa miaka 30. Unaambia kwamba hii sayansi inakuhitaji kuwa na dola 28,000 tu, $28,000, ambazo ni zaidi ya 3.6 million Kenya shillings. Umenielewa? 3.6 million Kenya shillings. I say unaambia kwamba unagandishwa mwili wako, unaganda, alafu yani zaidi kama unanyang'anywa uhai, sio kugandishwa tu. Unanyang'anywa uhai, alafu baadaye uhai wako unarudishwa. Mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja, sijui kama wewe ambaye unasikiliza time hapa unaweza kukubali kufanyiwa sayansi ya aina hii. Yaani uweze kugandishwa mwili wako alafu uje urudi baadaye kimaisha. I don't know. Hiyo ndio hashtag 411 za dunia, lakini nataka nikupe na tukio lingine la mwisho.